Kwa mgonjwa nikiinsist sana, ananiambia babako ameshuna kabisa, hakuna. Ukienda hii side sana ya ugonjwa ugonjwa ugonjwa, ape daktari anageuka.
Vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh. Anamshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha. Siku ingine jana tulikuwa airport na nikawaahidi hii safari ya sister yangu hapa Susan tutaenda nayo moja kwa moja mpaka to make sure imeisha. So leo tumekuja kupatana na daktari. Jana walienda wakapatana, but kuna venye daktari alikuwa bit busy na akata request tupatane naye leo. So ukiangalia nyuma yangu tuko huku, tuko set. Sasa leo ndio mambo ya Susan itasuluhishwa na ataambiwa nini ilihappen, nini, sababu kuna vitu mingi ajui, mambo mingi alikuja kujulia airport. So Susan, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
How was your night?
It was fine. Labda yako.
Mi ilikuwa mosole, siwezi lalamika. Daktari, habari yako? So leo tumekuja hapa, ulikuwa umetu request tukuje tupatane na wewe.
Ndio.
Susan pia alikuwa na ile hamu ya kwanza jana alifurahia sana venye mlipatana.
Ndio.
Ndio wanga nasikia naongea na daktari, wanga namuona kwa video, but at least leo nimemuona kwa sababu alikuwa amechoka akaenda akapumzika.
Ndio.
Na venye ulikuwa umetu request tuko hapa.
Asante sana Gidi. Mi nakushukuru sana. Umekuwa mtu wa maana sana kwangu. Wakati nilikuambia unisaidie ukanikujia airport, ninashukuru. Nashukuru pia daktari. Daktari amenisaidia sana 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 sana.
Asante.
Wakati nilikuwa US nikiwa na mambo yangu, mashida zangu zote nikimwambia, alikuwa ananisaidia sana. Amekuwa mtu wa maana sana katika maisha yangu. Hata wakati tulipokutana ukaniambia mambo ya babangu, story mingi, nikapatwa na stress, nikaomba sana nikutane na daktari. Nilikuwa najua nikimuona nitasaidika kabisa na mambo yote yatasuluhishwa.
Yeah.
Kwa sababu venye nilikuwa namwambia nisaidie kwa maombi, kitu iko hivi, ananiombea na kazi inakuwa mzuri. Hivyo hivyo natumai atanisaidia sana kwa babangu mzazi kuniambia kiini ama sababu gani anapitia mambo kama haya.
Yeah.
Nashukuru sana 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 sana.
That's why tuko hapa.
Ndio.
Daktari jana I think angekuambia mengi but sababu alikuwa busy ndio maana akatu request tukuje tu venye tulikuwa, ndio maana tuko hapa.
Tukutane.
So daktari, msichana wako ndio huyo.
Ndio.
Uliniambia ni make sure nimemchukua airport hata time yenye ulikuwa busy, ukaniambia ni make sure pia nimemleta mpaka pahali huko.
Ndio. Ndio.
Mi nikafanya venye uli request.
Asante kwa yote. Jambo la kwanza ni kushukuru Mungu kwa uwepo wake hadi masaa kama haya. Asante pia Mungu kwa kumfikisha, kumtoa upande wa US hadi hapa. Sio jambo haswa la kawaida ambalo tunapaswa kusherehekea, ni jambo ambalo tunapaswa kusherehekea sababu mambo mingi hutokea katika safari, lakini yote nashukuru Mungu. Pia kijana yangu nashukuru Mungu kwa kutii mambo machache tu ambayo nilikuangiza uende ukampokee mwanangu Susan, na hakika ulimpokea. Nikawaambia kuwa mje mahali nilikuwa, hila pole kwanza nilikuwa nimeshikana sana. Kazi ni mingi, lakini kwa yote nashukuru Mungu. Hivyo basi Susan, niko hapa kwa ajili yako, na kama nilivyokuangiza ya kwamba nitakuja, tutapatana na uwepo wa Mungu utawa. Hivyo basi usiwe na shaka lolote, sababu nimo mumo mikononi mwangu. Najua ni mambo mengi ambayo uliambiwa ama kijana yangu alikuambia kuhusiana na familia ya kwenu.
Asante sana daktari.
Lakini hiyo sio jambo la kukushtua ama kukupa kuwa na wasiwasi, sababu huwa nasema hakika ukweli na utasimama, walionyanyaswa wote ukweli wao utasimama. Hivyo basi sina shaka kusema haki yako na utaipata, na haki ya familia yako, haswa babako mzazi ambaye aliyefungwa kifungo cha miaka yote maishani, ila nina hakika ya kwamba ukweli utaujua leo na babako mzazi atatoka katika jela na awe huru, na wote waliohusika na hiki chote tutawajua, na wote watakuja na kumwomba msamaha, sababu hiyo jambo si jambo rahisi, mtu kutoka tu pale, mtu alikuwa mtu mzuri.
Kabisa. Nitashukuru sana daktari.
Kuwekelewa mambo ambayo si ya kweli, kufungwa jela. Amefungwa miaka ngapi sasa hivi?
15.
15, miaka mingi sana.
Tayari amechapa 15.
Miaka 15, miaka 15 si michache. Miaka 15 hiyo sio miaka michache, ila nina hakika, ninaamini ya kwamba tunayeabudu ambaye ni Mungu aliye juu mbinguni atatusaidia na hakika uwepo wake utawa. Hivyo basi sina shaka ya kwamba usaidizi utaupata na yote aliyofanyiwa gizani yote yataletwa kwa mwangaza.
Wazi.
Hivyo basi nawashukuru wote. Ndio,
Susan, hapa ndipo na nilikuwa nimekuahidi ukipatana na daktari mambo yako itaenda through, na and hope si mara yako ya kwanza kuinteract na daktari.
Yes.
Bora tu unafuata masharti yenye amekuambia.
Tumesaidiana sana na daktari.
Akikwambia fanye hivi, nimesikia ukisema amekusaidia kwa mambo mengi ukiwa huko. So mi hiyo sikuwa najua, mi time yenye uliniitisha namba yake nilikupea na
Sana sana sana. Kuna wakati nilifutwa kazi US, nikapigia daktari simu, nikamwambia venye nimesingiziwa kazini, wafanyikazi, vitu kama hizo, nikafutwa. Akaniambia tuombe kupitia kwa simu. Tuliomba na kesho yake niliitwa hiyo kazi na nikaambiwa hakuna makosa nimekosa.
Yeah.
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba daktari siku ya leo, nilikuwa naamini sana, siku nitamuona tu hivi.
ndio,
Jana nikamuona akakuwa na haraka, nikasema kama ni leo lazima tuonane, anisaidie, kwa sababu kama ananisaidia nikiwa mbali, sembuse nikiwa hapa tunaonana.
Yeah. Yeah.
Ninaamini ya kwamba atanisaidia, baba yangu atapata haki, atatoka jela, atakaa maisha ya amani kama binadamu mwingine. Ni jambo la kuhuzunisha sana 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 sana.
Yeah.
Niko na mastress mingi sana kwa sababu ya familia yangu na baba yangu mzazi nimempenda sana, miaka yote tumeishi na yeye.
ndio,
Lakini kufika Kenya ninakutana na habari ya kwamba amefungwa miaka tena si moja, mbili, tatu, ni kama 10, ni 15.
ndio.
Ni jambo la kuhuzunisha sana daktari.
Naelewa haswa kwa mtoto hiyo sio jambo rahisi, na ukishajua ya kwamba hizi mambo alizowekelewa sio za rahisi. Najua umeuchukulia kwa uzito. Iwapo wengine wa familia walikuwa wanajifunika ama walikuwa na ficha ili usiweze kujua ukweli, lakini leo hii ukweli utaupata na hakika haki yako itaupata.
Nitashukuru sana.
Umesema jambo ambalo la kusaidiwa ukiwa pale. Asanti, asanti kwa kuwa nimesaidia wengi hata wakiwa pande zingine hata outside Africa na wote wamesaidika. La muhimu huwa naambia mtu tu ni kutii, na ni sio kutii kwa mambo mangumu, ni kutii kwa mambo machache, sababu usaidizi unakujanga kwa wote au kujangi kwa mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Hivyo basi sina shaka mwanangu kwa hayo yote, na hakika huwa nasema ya kwamba wakati tuliongea na wewe mara ya kwanza, hiyo ilikuwa safari, na ni lazima hii safari tukaifikishe mwisho. Tukasaidiana, ukaweza kupata makaratasi pale, hizo traveling documents, ukasafiri hadi huku. Imekuwa tu sio uwezo wetu binadamu, ila ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Uwezo wa Mungu. Hivyo basi sina shaka na lolote. Nikiangazia mambo na babako, mumeweza kuongea na yeye ama bado umepewa ripoti kutoka kwa familia? Na upande mwingine nina swali, umeweza kuzungumza na watu wa familia ama mkiwa kule airport mlipatana na familia?
Asante sana daktari kwa swali ambalo umeniuliza, ambalo ni la muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa pale US sijawahi ongea na baba yangu kwa simu, lakini nimekuwa nikiongea na mama yangu mzazi kupitia kwa simu.
Ndio. Ndio.
Ninamwambia apee babangu nimsalimie, ananiambia kwamba baba yako hayuko karibu, ako katika chumba cha watu wagonjwa, ni mgonjwa, nitume pesa atibiwe. Nikamtumia pesa. Siku ingine nikipiga hivyo anasema baba yako amelala. Amekuwa akinificha ficha ficha mpaka anipei baba yangu niongee na yeye, lakini pesa ya matumizi anasema ninatuma baba yangu anasaidiwa.
Ndio.
Nimekaa hivyo nikisema
Hivyo basi wewe huwa unajua ya kwamba babako ni mgonjwa amelazwa hospitali.
mimi najua baba yangu ni mgonjwa, sijui kitu yoyote kama kufungwa jela miaka hiyo yote, sijawahi jua. Jana venye nili request, venye nilifika airport ndio tukakutana na Gidi, tukajuliana hali. Katika hali ya kujuliania hali, Ndipo akanipasha ya kwamba babangu alifungwa miaka 15. Kwa sababu mama yangu alikuwa ananiambia babako kwa mgonjwa, nikiinsist sana ananiambia babako ameshikwa lakini ametoka, ananikoroga koroga.
Bado ni mgonjwa, bado ameshikwa, hakuna msimamo wa maneno wanayoyasema.
Sasa hakuna, hakuna kabisa, hakuna. Ukienda hii side sana ya ugonjwa, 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 pe daktari anageuka. Ameshikwa, anashikwa, ukitaka kuenda kwa kuongea na mapolisi, anageuka story yake anachange.
Na sasa Susan, kabla hata nikuje kujibu haya yote, hakuna mtu wa familia, achana na mamako, hakuna mtu wa familia mwingine ashawahi kukupigia simu akakwambia ya kwamba baba yetu mzazi ama watu wa familia tu?
Kuna rafiki yangu wa nyumbani aliwahi niguzia story ya baba yangu.
Ndio.
Na akaniambia babangu alishikwa lakini bado yuko gerezani. Ninajaribu kupigia mama yangu anipe hiyo information kwa njia ambayo nimepewa na rafiki yangu, lakini mama yangu ananificha ficha.
Ndio.
Vile nilipigia huyo rafiki yangu nikamuuliza, nieleze kuhusu hii kesi ya baba yangu, alishikiwa nini, miaka hii amekaa hivi na hivi, ananificha ficha. Lakini
Hivyo basi haujai kuwa na uhakika kama babako mzazi amefungwa jela. Si haswa miaka 5, ila naona ni kifungo cha maisha yake yote.
Jesus.
Ni kifungo cha maisha yake yote. Babako amekaa pale jela kwa miaka 15, lakini hakika kukaa pale kwake ni kifungo cha miaka yake yote. Hivyo wakati hawa watu hawakuwa na kufahamisha hili, hiyo ni makosa. Pia naona bado huko na madugu wako. Hakuna mmoja ashajitolea akasema, ama huwa mnaongeanga na wao?
Tunaongeanga na wao, lakini kwetu tumezaliwa wawili.
Ndio.
Mimi na sister yangu.
Ndio.
Sister yangu alipotea, hatujui hakika ako wapi.
Pole kwa hiyo.
Lakini kuna mtoto wake alibaki nyumbani ambaye ni mimi ninamlea, anaishi na mama yangu, ndiye mtoto ambaye tunaona pale.
Ndio.
Lakini sister yangu alitoweka.
Hakika huyo mtoto ndiye alikuwa njia ya babako kufungwa. Ni yeye alitumika, ni yeye alikuwa chombo cha babako kufanya nini? Kufungwa. Hila usiwe na shaka na hiyo hiyo, nitakupea story yote. Hata huyu dadako ambaye alitoweka kwa hizi miaka, naona si miaka michache, ni miaka mingi ambaye alitoweka. Ni kufurugwa tu, alifurugwa. Na amefurugwa hata kutoka ndoa yake. Alifurugwa akatoka kwa ndoa yake, akafurugwa hadi ukapata hajielewi mahali yako. Hajielewi mahali yako, ila nitajua jinsi tutavyosaidiana. Hivyo hii yote na sababu hata huyu dadako naona alikuwa, kuna wakati ulifika ukapata ya kwamba anataka kurudi nyumbani, lakini mamako, pole kwa kusema ile, alichangia. Alifanya nini? Alichangia.
Alichangia.
Alichangia kwa njia gani? Nitakueleza hizi njia zote ambazo alichangia. Hivi haya yote yamekuwa yakifanyika, mama mzazi huwa anajua, na ni yeye ako kinyume na kila kitu chote. Na huyu mtoto ambaye aliye nyumbani Veronica, huyu mtoto haya yote aliyofanyiwa ama huku kote alikodanganywa, unakumbuka huyu ni mtoto mdogo, ajielewi, na akiambiwa atachapa ni lazima afanye nini?
Aongope.
Aogope. Hivyo haya yote nitakuelezea, na hakika ninaamini ya kwamba Mungu atatenda na ukuu wa Mungu utaonekana.
Asante sana daktari.
Ndio.
Mimi nitashukuru sana na ninaamini ya kwamba utanisaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa ubali nimetoka na wewe, ninaamini ya kwamba Mungu anajibu maombi yangu kupitia kwako.
Ndio. Asante.
Kwa hivyo daktari, mimi naomba tu unisaidie baba yangu apate haki, kwa sababu hata mamangu huenda akakuwa sio mtu mzuri, kwa sababu kama anaweza fanya kitu kama hiyo baba yangu afungwe, nikifikiria ndiye alihusika na dada yangu kutoweka, hizo vitu zinaniuma sana, zinaniuma sana kusamea mama yangu, na ninaweza taka kujua hasa hasa kabisa kiini na vile unavyoweza kunisaidia baba yangu atoke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaomba daktari.
Sina shaka na hilo, sababu hakika kama umeingia mahali niko ama umepatana nami, nilikuambia ya kwamba hii ni safari tuliyoanzia na ni lazima hakika Upate haki yako. Babako mzazi, usije ukalia mwanangu, sababu niko hapa. Babako mzazi, haya yote ambaye amepitia, haya yote kuvurugwa huku kote, nina hakika ninajua ya kwamba aliye juu mbinguni sio binadamu kama sisi, ama sio mtu unayeona kama mimi.
Ndiyo daktari, ndiyo
Ni Mungu ambaye husikia, na inasemekana ya kwamba chochote kilichofanyika gizani ni lazima na kitoweke.
kabisa. Kitaweko. Amen.
Na hivyo sina shaka na hili. Hakika ni gani? Hakika ni kwamba hawa wote walio, sababu ni kikundi,